Well, Diamond Platnumz awachana Forbes ama ameeleza kiundani zaidi kuhusiana na utajiri wake. Of course Forbes siku za hivi karibuni kulikuwa na habari ya kwamba walitoa listi ya wasanii 30 wanaoongoza kwa utajiri Afrika, ambapo Diamond Platnumz katika listi ya wasanii hao 30, yeye Diamond Platnumz akawekwa kwenye listi ya mtu wa 28 ama msanii wa 28. Jamani, sasa watu wengi sana walipagawa kuona kwamba Diamond Platnumz huyu huyu kati ya watu 30, wasanii 30 wanaongoza kwa utajiri, yeye wa namba 28. What, yani wakawa wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea, ambapo katika hiyo listi sasa Diamond Platnumz utajiri wake ulikuwa unakisiwa kwenye milioni 5.1 za dola za Marekani. Watu wengi sana walijaji, lakini wakasema kwa kuwa ni Forbes huwa wanafanya hivyo kila baada ya miaka kadhaa, na mara nyingi huwa wanatoa takwimu za kweli, japokuwa sio hivyo, kwa sababu wanachokifanya ni makadirio, hauwezi ukajua pesa rasmi ambayo anamiliki mtu, unaona. Sasa ikaja kugundulika kwamba Forbes hawakuhusika katika hilo kitu, waliohusika ni website ya Things to Know ambapo ya kule nchini Nigeria ndo walitoa hiyo list, lakini wao walipoulizwa wakawa wanasema wameitoa Forbes, wakati Forbes mara ya mwisho kutoa listi ya watu wasanii ambao wamefanikiwa ni miaka ya nyuma kidogo ama kitambo kidogo, mwaka huu haijahusika kabisa. Sasa Diamond Platnumz alikaa kimya kwa muda mrefu, kumbe alikuwa anaandaa lake la kusema, na leo bana amefunguka hivyo, napo ni baada tu ya kusaini dili nono sana ama mkataba mzito sana na Warner Music. Unaona, hili ni lebo kubwa sana, miongoni mwa lebo kali duniani zinazoongoza kwa ukubwa. Ina maana Diamond sasa hivi naye yuko chini na ya lebo hii hapa. Kwa hiyo ni achievement nyingi sana, ndio maana Diamond amepata kuwa chamba, kwa maana ya kwamba yeye kwa utajiri wote aliokuwa nao, mbali zaidi na hata Warner Music wamemuona na kumsajili kwenye lebo yao, alafu bado mnamwambia yuko hivyo. Akaamua kufunguka na kusema kwamba Forbes, next time Google me to know what I'm really worth of before putting me on your stupid richest African musicians list. Yani akawaambia Forbes kwamba muda mwingine, yani naomba tena wakati mwingine mtafute kujua nina uwezo wa kifedha kiasi gani kabla ya kuniweka kwenye listi yenu ya kipumbavu ya wasanii matajiri Afrika. Yani akawaambia kabisa, yani kabla ya kuniweka kwenye listi yenu ya kipumbavu ya wasanii matajiri Afrika, nendeni mkanisearch vizuri. Yani Google me, yani Google to know what I'm really worth of kabla ya kuniweka kwenye hizo list zenu ambazo sijui mnazitoa wapi. Sasa hapa ameisema Forbes, wakati Forbes na hata ukienda kule hauwezi ukakuta hiyo listi, ni kwamba nipo kule kwenye Things to Know, website ya Things to Know ndo iliweza kufanya vile. Sasa Diamond ameweza kuambatanisha hayo. Ngoja kwanza nikuelezee kuhusiana na hii Forbes na watu namna ambavyo walivyo comment baada ya Diamond kufunguka, then baadaye nitakujuza kidogo kuhusiana na hilo dili ambalo amelisaini kwenye lebo mpya hiyo ambayo ya Warner Music. Kwa namna moja ama nyingine, hii ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia hata viongozi wake ambao wanamsimamia na WCB kwa ujumla. Unafahamu siku za hivi karibuni tu walipata kusaini wote kwenye ile mziki ama ziki, lakini sasa hivi tunamwona Diamond amesaini mkataba kuingia rasmi kwenye ama kusainishwa rasmi kwenye record label hiyo ya Warner. Sasa kwenye hii kuhusu Forbes, Diamond alivyo wasema kuhusiana na kwamba kuweka taarifa ambazo hawana uhakika nazo kuhusiana na hii, ni dhahiri kabisa kwamba hapa Diamond design fulani anamwambia kwamba mmedanganya, kwa sababu mimi sina utajiri huo wa milioni 5 kwa dola za Kimarekani na point 1. Mimi Diamond sina utajiri huo. Anajaribu kutueleza kwamba yuko zaidi ya hiyo hapo iliyosemwa, kwa namna ambavyo anajifahamu, lakini kwa namna ambavyo watu wanamfahamu pia. Kwa hiyo hapo ni kwamba walicheza vibaya karata zao, ama ni kwamba tu walikosea. Kwa hiyo next time inabidi wamsearch vizuri kuhusiana na utajiri wake kabla ya kuweka hizo takwimu zao ambazo ni za kipumbavu. Babu Tale ni mmoja wao alio comment akacheka, then akasema uje ujenge misiki Morogoro. Unaona, Mama Dangote akaandika Tom Kaka, huyu ni mama wa Diamond, akaandika Tom Kaka, akanyosha vanilia mikono juu, lakini Aunty Ezekiel akaweka vimoji vya fire, Mose Iyobo akaweka vimoji Vya mashilingi mashilingi, mapesa pesa, unaona. Uncle Shamte naye kaweka kimoji cha Simba na mapesa. Juma Lokole akasema boss. Alafu Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao mara ya kwanza kabisa waliposti kuhusiana na ile list ya Forbes, wakasema oh, Diamond Platnumz jamani ameingia kwenye list ya matajiri wasanii matajiri Afrika, ameingia kwenye namba 28, akawa anampongeza nini. Baadaye tukaja kuona kwamba kumbe ni ya uongo. Lakini hapa kuna Dida akaandika big, then akaweka vimoji vya makopa. Dulavani akaandika commando, Abichamo akaweka vimoji vya mafaya, Video Videox akasema Forbes mnaitwa huku. Karima Story akacheka then akanyosha mikono juu. Hapa Koi Mzungu akasema big man speaking real things they don't know. Bana. Mwingine akacomment akasema that billionaire order sent in delivered. Unaona? Anasema kwamba hiyo ni yani hayo ni maneno ama hiyo ni oda kutoka kwa bilionea na yani ndio hivyo, send and delivered, yani tayari imeshatumwa na tayari imesha deliver, nimeshafika, unaona. Huyu hapa anasema imeisha hiyo. Mwingine akasema unyama mwingi, mwingine akasema ungewatagi kabisa mzee wangu, mwingine akacomment akacheka sana. Huyu hapa huyu akaandika Simba. Kuna mastaa wengi sana kutoka nchi mbalimbali nao wamecomment, wakasema tell them baba lao. Huyu akasema ala official Baba Levo naye hakuwa mbali. Comment nyingi sana kuhusiana na hili. Huyu hapa akasema waambie bosi hawakujui vizuri, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo bana, baada ya hilo watu wengi sana wamecomment. Sasa nikija kwenye habari ya Warner Music kumsaini Diamond Platnumz, kwanza kabisa ilianza kuposti mziki yenyewe nanilia yao, I mean official page yao ya Instagram, then ikaja ya Warner Music, alafu baadaye tukamwona Diamond Platnumz naye ameposti kwenye Instagram page yake, ambapo baada ya kuposti hiyo ndo akaposti kuhusiana na Forbes. Sasa mziki aliandika it is official, Diamond Platnumz has partnered up with Warner Music, Ziiki Media and WCB Wasafi. Unaona, the new hiyo 360 strategic partnership will see Warner Music, Diamond Platnumz artists collaborate on new release, catalog, brand partnership, live and sun deal. Akatagi pale Warner Music, Diamond Platnumz, Warner Music SA pamoja na Warner Chappell Music, lakini pia na mziki akawatagi pale akimaanisha kwamba ni rasmi sasa Diamond Platnumz ameingia partnership na hiyo Warner Music. Na hii mziki kama unakumbuka ama Ziki ndio watu ambao walianza kumsign before, unaona. Kwa hiyo ina maana hata kupitia hawa pia ndo ameweza pia Diamond Platnumz kuonekana kule labda wana, unaona, kwa sababu hii mziki una siku walisaini wote WCB kwa ujumla, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini nyingine mziki kaandika hivi: Simba nani mwingine baba lao, the father himself, mfalme na CEO amewasili na ameamua kupanua mipaka yake na Zik pamoja na Warner Music Group. You know what next? You better be ready. Akatagi pale Diamond Platnumz, WCB Wasafi, Warner Music, Warner Chappell Music na Warner Music. Hizo ndo alizotagi yeye, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo bana, hivi ndivyo ilivyoandikwa, lakini pia hata kupitia kwenye peji ya Warner Music pia wamemtambulisha Diamond Platnumz, wameandika East Africa number 1 artist Diamond Platnumz is official part of the Warner Chappell family. We can't wait to see what amazing work he does next. Yani ni wote hao wamefanya kumtambulisha kwa namna moja ama nyingine kwamba tungependa kumtambulisha rasmi Simba mwenyewe katika familia ya Warner Music. Leo tunafurahi kutangaza huu ni ushirikiano wa 360 wa Superstar na wa lebo yake anayoiongoza. Na hii Warner ni record label, yani ni kubwa kwa namna ambavyo watu wanaifahamu. Ni record label ama ni lebo kubwa sana ambapo msanii ukisainiwa humo unakuwa chini yao, lakini pia kuna wasanii wengine wakubwa ambao wanafanya kazi chini ya Warner Music, unajua ni wengi, unaona. Kuna kina Cardi B, kuna Bruno Mars, kuna Burna Boy, kuna yani wapo wengi sana ambao wako chini ya hii lebo. Kwa hiyo ni miongoni mwa lebo tatu ambazo zinatambulika kuwa ni kubwa zaidi, ikiwemo Universal, lakini pia kuna Sony, kuna hii hapa ambayo ni Warner Music, Warner Music. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Kwa kupitia hili kumbe Diamond ndo akazidi kupata vile kifua cha kusema kwamba ibana, mimi utajiri wangu hakuna mtu Hapo tu nilikuwa peke yangu, sasa hivi nitasaidiwa na Warner Music. Ni record label kubwa sana ambayo inafanya partnership nzuri sana na wasanii, na maana kazi zote sasa hivi atakazozifanya Diamond ni lazima zipitie hapo na wasaidiane katika kuzipublish, na sio kazi tu bali hata zile brand ambazo atasaini mikataba ama madili kwa ajili ya kuwa ambassador watamsaidia pia, lakini akiwa na product zake na vitu vingi sana ambavyo Diamond vitamhusu kwa upande wake, basi vitahusika pia na Warner watamsaidia kuvi hivyo yani. Lakini pia usaini hii hapo imefanyika South Africa. Kumbe Diamond miongoni mwa vitu ambavyo alienda kuvifanya South Africa ni hii hapa. Warner Music wana brand yao ama wana branch yao kule South Africa, ambapo makao makuu yao yako SA, yako not South Africa, yako SA nanilia huko juu huko. I mean nchi nyingine ni nchi gani? Branch ya South Africa ni kipindi kile ambapo alienda South Africa yeye, kwa maana ya kwamba tukaona siku mbili tatu hivi na nani kuna Babu Tale pamoja na Sallam SK pia walikuwepo kule, na tukaona kwenye picha za pamoja na Diamond. Kumbe nao walienda kwa ajili ya kusainisha huo mkataba, kwa sababu kwenye picha ambazo ameziposti Diamond tunamuona hapo Sallam SK, tunamuona Babu Tale, lakini pia na hawa owner wa hiyo Warner Music, lakini pia kuna owner wa Zik na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na haya madili ambayo bado yanaendelea kumiminika kwa Diamond Platnumz? Je, ni kweli ile takwimu ya utajiri wake Diamond Platnumz iliyotolewa na Things to Know kwa siku za hivi karibuni ni ya kweli kabisa kwamba yani milioni 5.1 dola za Marekani ndio utajiri wa Diamond Platnumz, wakati hizo zinasemekana ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo? Sasa kila mwaka Diamond Platnumz anazidi kupanda, ina maana bado yuko hapo hapo tu, na ndio maana hapo amewasema kwa maana ya kwamba kabla ya kunisema ama kutaka kujua utajiri wangu, basi fanyeni research vizuri kabla ya kuzungumza hizo takwimu zenu za kipumbavu. Anyway, utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.